Sitaweza kutafsiri pendo lake kubwa kwangu. Sitaweza kutafsiri pendo lake kubwa kwangu. Napokea nguvu yake yanijaza moyo wangu. Napokea nguvu yake yanijaza moyo wangu. Yesu ananiongoza katika safari yangu. Yesu ananiongoza katika safari yangu.
Bwana wetu apewe sifa sana. Ule mje mwenye Yesu ndio mwenye anatuongoza katika safari yetu. Najua kwamba tuko msafari, yawezekana wakuko wamoja kati yetu wenyewe wajue kama tuko msafari. Tuko msafari wapendwa, na safari yetu iko mbele, iko inaendelea sana, na kadiri tuko tu, mambo iko inaendelea mbele, maovu iko inaongezeka na kuja kwa Yesu kuko kunaongezeka pia. Mungu wetu atusaidie sana. Lakini mwenye kumtegemea Yesu hawezi kushindwa, na hii njia ataiweza, ataimaliza salama. Na kuko mji yenye tuko tunakimbilia, haiko hii miji yenye banaweza atake, banashambulia, banatia tupia ndani mabomu zinawaharibu. Kuko mji yenye haifikake ndani mabomu. Kuko mji yenye haifikakemo barebos. Kuko nchi yenye haifikakemo bauaji. Kuko nchi yenye haifikake ndani watu wabaya, wenye wako kule tu ni wenye wanapendana, hawafanyiziane mubaya. Njo yenye tunakuya kutafuta hapa. Mungu wetu atusaidie sana. Ile nchi ni nzuri sana, nchi yenye amani, nchi yenye siwe jinsi ya kuitapa. Mungu atusaidie ile nchi uipate na wewe. Kuipata ni leo, kuipata ni leo, na kuipata tu hakuna kingine, ni kuamini Yesu Kristo kama mwokozi wako binafsi, mwokozi wako pekee. Haumchangie na mwingine, simuchangie na mke wangu, na mke wangu achangie na mimi wokovu, siuchangie na mtoto ile muiyue. Usiku naikala muibada au nakuya asamble, unawazia kwamba mama tanisemeleaka ile siku. Hapana, no, don't think that. Ile wakati kila mtu ataulizwa mambo yake binafsi. Nilikuwa mtoto, nitaulizwa ya mtoto yangu yenye nilifanyaka ku benefit ya mbinguni ya Yesu. Mungu wetu atusaidie sana. Unajua, wamoja wanazania seme wakati mtoto akifariki, kila mtoto mwenye amefariki ameenda mbinguni. No. Lakini mtoto mwenye haya yua kama zambi ni nini, ile sina kitu kwake.
Amen.
Mungu mwenyewe tu mwenye anayua. Mtoto mwenye haya yua kama kuiba hii mshwara ni zambi, ule siyue kitu kwake. Mungu ndio mwenye anayua.
Amen.
Lakini mwenye anayua kuiba hii mshwara ni zambi, balinifundishaka, it's enough. Balinambiaka kutukana ni zambi, it's enough. Kukutoheshimu mzazi Ni zambi ile inatosha. Utaulizwa vile vyenye unayua vyenye haukufanyaka mzuri. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Hii safari yetu, mzazi kenye ningefanya kumtoto sikukifanyaka, ndaulizwaka. Mtoto kumulea ni mashauri, unamulea na mashauri.
Amen.
Biblia njo vile inatuambia unamulea, malezi ni mazuri kuliko kuzaa, ni wahenga walisema, ama wenye akili. Malezi, kulea mtoto ni vizuri kuliko kumzaa.
Amen.
Juu kuko wengi wanawazaa wanawatupa barabarani,
Kabisa.
kuko wengi wanawazaa, ukienda hospitalini wanawazaa, nawambia wanawaacha, nye wanganga mujiushise nao. Wewe uko kunyumba na mume wako, mtoto anazaliwa mpaka kuwa na wakati fulani na angali hospitalini hanyonye maziwa ya mama. Unazania ule mtoto wenye wanajifunza saikolojia ama vitu ya akili wanasema kama wakati unamnyonyesha mtoto anakuonaka mumacho, ile reflect ya macho ya yake huku na muangalia inaonyesha ninakupenda,
C'est vrai.
ninakupenda na wewe unanipenda.
Mm.
Wakati ninaendelea vile upendo wa mama njoo mwana unaona aka mtoto wakati kwa nanyonya haiwe kusema anaanza chekea mama, ni ile upendo yenye iko ina reflect kwa ule mtoto.
Mm. Ndiyo.
So na baba yetu wa mbinguni iko na maziwa yenye anatunyonyeshaka nayo.
Amen.
Ni neno nikiendelea mbali kwa hii na muda naweza tupa sujet yetu ya leo, lakini kwa kusema tu uheshimishe Mungu kwa sababu tutasoma haiko fasi pakubwa, lakini ni fasi mbili tutasoma katika, tutaweza kusimama kwa kuheshimu neno la Mungu.
Amen.
Tutasoma katika kitabu cha Colossiens. Nitasoma kwa Kifaransa, naamini utanisaidia kwa Kiswahili. Colossiens 3 chapitre 3 17. Colossiens chapitre 3 verset 17. Tutasoma tena ingine verse nani Jean ama Yohana, chapitre de Jean chapitre 14 13 à 14. Tutaanzia Colossiens chapitre 3 verset 17, mjina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Et quoi que vous fassiez en parole ou en œuvre, faites tout au nom du Seigneur Jésus, en rendant par lui des actions de grâce à Dieu le Père.
Amen.
17. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
Amen. Amen.
Turuke tena tusome katika Jean chapitre 14, Jean chapitre 14, 13 à 14. Et tout ce que vous demanderez à mon nom, je le ferai, afin que le Père soit glorifié dans le Fils. Et si vous demandez quelque chose à mon nom, je le ferai.
Jean 14, 12.
13. Jean 14, 13, 14.
Na ninyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Amen.
Baba yetu uliye juu mbinguni, tafsiri maneno haya kwa sababu mimi siwezi ya tafsiri.
Roho wako Mtakatifu aliyeyaandikisha aweze kuja kuitafsiri mu jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Uweze kuketi. Tunafurahi kuona kuwa na wandugu na wadada njia ya kwenda mbinguni.
Amen.
Unajua kama hii njia wa mingi wako wanaregea, wapendwa. Hii njia si haiko hapa tu. Hii njia ya kwenda mbinguni wengi wako wamechoka sana.
Mm.
Huko nyimbo yenyewe natuimbaga sema katika njia wengi wamechoka safari, ndiyo wamechoka, na shetani anapendaka kusema achokeshe watoto wa Mungu. Na wakati uangaliaka, wakati unataka fika, njoo wakati unachokaka. Wakati safari nataka ishe, njoo wakati unachokaka. Lakini wakati unajiongeza nguvu na tumaini, wapendwa, ile njoo utukufu yako. Na tena hapa kuneno yenye tutaongea kwa leo, tutaongea kuneno yenye inasema hivi: jina la Yesu jibu lote kwa kila mwamini.
Amen.
Amen.
Kwa Kifaransa ni le nom de Jésus, la réponse à toutes les questions du croyant.
Amen.
Jina la Yesu jibu lote kwa kila mwamini.
Amen.
Mnajua kwamba watu hapa kudunia maswali imekuwa mengi sana, mashida kila wakati, vita, matetesi ya vita.
Mm.
Mtu anakosa wapi akimbilie. Wenye kuwa na akili wametengeneza yenyewe avyo yenyewe wanasema yenyewe inaitwa mwananga, mwananga ama sijui niseme namna gani, hii ndege ya kwenda angani yenyewe wanaweza kujificha kule ili la muda waepuke mapigo yenye itapiga dunia. Lakini ile yote ni bongo, kwa sababu Biblia inasema hata unatia chicha yako kule mbinguni, chicha unaialika kule mbinguni, ndaitosha ndakushusha hapa kudunia.
Amen.
Baba alisema.
Amen.
Bwana pewe sifa sana.
Amen.
Sasa hapa anasema Yesu mwenyewe alisemaka et quoi que vous fassiez en parole ou en œuvre, faites tout au nom du Seigneur Jésus-Christ en rendant par lui des actions de grâce à Dieu le Père.
Amen.
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Amen.
Unasikia hapa anawaambia kila chochote, msiwafadhaike watoto wangu, yenye yote mutaombaka mujina langu, mukiomba Baba,
Mm.
musichokake kuomba. Kuna nyimbo yenye nasema tusichoke kuomba, Mungu asikia.
Amen.
Mungu anasikiaka maombi, lakini Mungu wetu hajibi yake jinsi unavyopenda. Njo yenye biko tofauti na mwanadamu. Mwanadamu unaweza wakati nimeomba sasa hivi nipate majibu, lakini Mungu wetu unaombaka kuko uneziomba pale pale anajibia. Kufuatana na Biblia unaweza ona katika Daniel, wakati Daniel aliomba pale pale mbinguni wakatuma jibu, lakini shetani akakuya akatuma majeshi yake kusema babloke jibu ya kusema adute ashakie ku Mungu, lakini Danieli akakuwa ferme, akakuwa mwenye nguvu ku maombi yenye aliombaka, akajua ya kwamba Mungu ni mwaminifu, ukimwomba anasikia, hata ukimwomba jiani, Hata ukimuomba ukiwa siwe msalani, ukimwomba kazini atakusikia.
Amen. Mm.
Amen.
Aliliamini vile. Na jibu liliposimamishwa, Mungu akatuma malaika wa kugombana kusema apitishe ile jibu ya Daniel. Bwana wetu apewe sifa sana.
Amen.
Anasema hapa yenye mutaweza kufanya kumaneno ama kwa tendo. Unataka anza kazi, uianze mjina la Yesu, utaona wenye vitakuwa.
Amen.
Unataka kula na chakula kikule mjina la Yesu, kwa sababu yenye nasema, Biblia inasema yenye mnaweza fanya kwa maneno ama kwa tendo. Mama siku moja wakati alikuwa na Aaron, alikuwa makanisa moya hivi, wakati alikuwa anataka omba mara na mara kulima shambani, mara na mara alikuwa anapiga magoti anaomba, lakini kuomba yake ni shida kwa sababu hakukuwa anajua jina la kuomba. Kuko jina moja tu lenye unaweza omba unapata majibu yako.
Amen.
Yeye alikuwa anaomba kwa kweli, alikuwa anaanza kazi kwa kuomba, lakini jina alikuwa anaomba jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hawezi pata majibu. Hatunaweza omba na jikatakata mjina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, haupate majibu.
Amen.